Demu mwenye shati ya kijani.
I say, wewe bwana, tuheshimiane. Mimi sio demu.
Bwana we, sogea karibu nione wako mwanya ai. Unavyotikisha tikisha wako mwanya ai. Sogea karibu nione wako mwanya ai. We naye demu unalinga au wimbo hujaupenda nikuimbie mwingine? Sikiliza huo. Shambaratisha moyo wangu. Kila kitu my baby. Na siuna ujua moyo wangu. Ngumu kupenda watu wengi, ukinigusha alaiki, ukinitomasha alaiki, ukinipa alaiki, eti ugali limbwata alaiki. Hapo vipi? Njoo basi na wewe.
Toto jinga sana hili, mshenzi mkubwa. Hasa wewe, ukinisikia mimi hata sauti yangu, unahisi mimi ni wa kike?
Ndiyo we mbunyeto.
Mbunyeto ya nyokwe, we mbunyeto, kuna mbunyeto unaongea sauti nene kama hii? Hebu tuheshimiane wewe, acha ujinga. Mimi sio wa kike, alafu hizo dharau mimi nitakubutua ujue wewe.
Kwa hiyo Shalma umeamua kunikazia sauti au sio?
Mimi sio Salma wewe ujue.
We Shalma, hebu kuwa romantic basi na wewe. Mbona unakuwa mkali mkali? Mwenzako sielewi ujue. Njoo basi hapa, mimi nitakununulia bia kila kitu. Everything is on me.
Eti everything on me. Wewe una pesa za kununulia bia mimi wewe?
100%.
Yaani ungejua unaongea na nani bwana mdogo, usingekuwa unaongea uharisho kiasi hicho.
Sasa we ni nani bwana?
Mimi ni meneja wa hii baa we mpuuzi. Alafu sijui kwa nini wamekuruhusu uingie hapa ndani. Unaonekana umetoroka gerezani mpuuzi wewe. Ila wamefanya vizuri kwa sababu anytime unakiona cha mtemakuni.
Nikione kwenye kishundu chako.
Utaenjoy bro. Hamida. Hamida.
Yes boss wangu.
Huyu bwana mdogo kashalipia hizi bia?
Ameshalipia ndiyo.
Okay, vizuri sana.
Hakuna matata. Matata. Tata tata. Hakuna matata. Most of people who coming in this bar are mbunyeto. Mbunyeto tu kwangu and they can't do anything to me. Kama mnabisha mmoja anishogelee hapa nimuonyeshe cha mtemakuni. No one can stop me.
Afande.
Yes, tushafika hapa.
Ah, mshafika. Ingieni tu moja kwa moja humu ndani.
Ana changamoto yoyote tujipange.
Hana changamoto, mtu mwenyewe kashalewa. Issue ni kwamba yani huyu ni mfungwa, umeona? Sasa kama mtu ni mfungwa, kudhurura hivi mtaani sio fresh kwa sababu ni makosa haya. Huyu anatakiwa arudishwe gerezani na kama ni adhabu akapewe.
Sawa, tunakuja hapo sasa.
Okay, sawa afande.
Hawaniwezi, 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 nimeshindikana waniwezi. Bombo crat.
Kijana, mimi ni afisa polisi.
We ni nani? Simama hapo hapo usinisogelee. Ukijaribu kuja karibu yangu tunaharibu hali ya hewa. Don't come closer.
Unajaribu kulitisha jeshi la polisi?
Oya nyie, navuruga baa nzima hii.
Anatutisha tu huyu, hawezi kufanya lolote.
Mashavu najikubali.
Usiniite mashavu bwana mdogo we. Afande, ungemfuata pale pale atembelee vidole.
Don't try bro, she shelling you.
Oya we nani shi?
Anakuuza huyo, usijaribu kukanyaga hapa, nitaharibu hali ya hewa sasa hivi.
Usinitishe, mimi naweza nikakusogelea hapo na usifanye chochote kile. Wewe kwanza unaitwa nani?
Naitwa Pilato.
Pilato. Pilato umetokea wapi wewe?
Mimi Pilato aka Chizi Kinyesi.
Achana na mambo ya chizikinyesi. Nimekuuliza hivi, wewe Pilato umetokea wapi?
Kwani wewe unaangalizia wapi mjomba?
Kwa nini?
Huoni shale ya gereza hii bwabwa nini?
Sasa kwa nini utoroke gerezani?
Na wewe askari unafanya nini hapa baa? Wenzako sasa hivi hapo kazini, wewe unazurura baa. Jamani, askari anakunywa kamnyweso.
Oya we dogo wewe, unataka kuniharibia CV si ndio? Mimi nimekuja hapa nikukamate nikurudishe ulikotoka. Umetoroka gerezani wewe, alafu unaniambia mimi nimekuja kunywa kamnyweso. Usiniharibie brand wewe.
Na mimi usiniharibie brand mashavu.
Mimi sio mashavu dogo wewe.
Wewe hapo mashavu tu, usiniharibie brand, fanya kilichokuleta.
Nimekuja kukukamata.
Sasa umekuja kunikamata mimi kwa kosa gani?
Umetoroka gerezani wewe.
Blaza, kama wewe unajikubali kweli, nisogelee unikamate nisipo kushisha kinyeshi mimi.
Nakuja hapo.
Sasa ndo nitaprove jina la kinyeshi live bila chenga.
I'm giving you last chance bro. Najua umelewa, umechanganikiwa, lakini nakupa nafasi ya mwisho. Nyanyuka hapo mwenyewe, kisha unyooshe mikono yako juu, utangulie mlangoni, utoke nikupeleke unakohusika. Kabla sija kusogelea hapo.
Nisogelee.
Nikusogelee kwa ishu gani wewe? Mimi sitaki kutumia matilio yangu ya depo. Simple and clear. Najua umenielewa. Nyanyuka, nyosha mikono yako juu, kisha utangulie mlangoni, tutoke nikupeleke unakohusika.
Mimi sinyanyuki. Kama wewe unanitaka nisogelee hapa hapa. Sogea kidogo nione wako mwanya. Ai, tingisha kidogo nione wako mwanya. Ai, ai.
Bwana afande vipi? Kashaanza kunichanganya.
Anantia hasira. Bwana afande, huyo sio wa kufanya naye interview. Yaani kwa mimi ninavyoona kwa jicho la yakini, huyo sio wa kufanya naye interview, ni wa kusogelea na kulamba makofi, kumnyanyua kidobwedobwe.
She lying you.
Nani shi wewe?
Wewe shi unamdanganya mwenzako, usijaribu kusogea, ngoja nikuonyeshe advertise. Na akisogea hapa nadondosha nya.
Ah, we.
Wapi? Mnabisha eh.
Hawezi kufanya upuuzi huo.
Sikilizeni vitu hivyo. Mmesikia kitu hicho?
We, acha ujinga ujue.
Sio ujinga huo, sikiliza hiyo.
Oya we, usifanye hivyo.
Njoo uone nitakachokifanya.
Siji, nimesimama hapa, siji hapo.
Stand still, usijaribu kusogeza mguu. Ukijaribu kusogeza mguu tu unajaza baa kinyesi.
I say, we nani?
Kwani wewe humu ndani unaishi peke yako? Si unaishi na mtu?
Ndiyo, naishi na mtu lakini nataka kujua wewe ni nani unayegonga mlango.
Wewe acha ujinga, mimi Mwantumu.
Mwantumu. Sasa Mwantumu, unajua kabisa kwamba mlango huu sijafunga. Si unasukuma tu naingia ndani?
Alafu nikukute uchi.
Hamna, niko sawa, ingia tu afande. We, kumbe Bikachala.
Ndiyo, ni mimi Bikachala Sam. You know I miss you so much my love.
Hebu jiheshimu wewe.
Unataka nijiheshimu vipi Sam, wakati unajua kabisa moyo wangu, akili yangu na mwili wangu vinakuwaza wewe?
Ungejua ni jinsi gani umegharimu maisha yangu, usingethubutu kunisogelea mbele yangu na kuniambia ufako wa namna hiyo Bikachala. Nakwambia toka nje, sitaki kukuona kwa ukatili ulionifanyia.
Kuwa na akili wewe mtoto, ule ni ukatili wa kimapenzi.
Mapenzi ya bibi yako.
Nimefanya vile kwa sababu nakupenda Sam. Sasa mimi ningekupataje? Bila ukatili ule ningekupataje? Ningekupata wapi we mkaka handsome? Mimi nakutaka we.
Umesikia wewe bibi wewe? Mimi sitaki kuua, usinitafutie kesi ya mauaji. Umeniharibia dira ya maisha, umenichafulia CV zangu mtaani. Sasa hivi huko najua watu wananiita Sam Kibaka, hamna noma, no problem. Sasa mimi nimeamua kuishi maisha yangu, nimekubaliana na hii hali. Naomba usinifuatilie, na kuomba chonde chonde usinifuatilie Bikachala.
Usinifanyie hivyo Sam. Mi mwenyewe unajua nina moyo, tena moyo wangu sio wa chuma, ni wa minyamanyama.
Hebu toka hapa, muone hana hata aibu. Bibi mzima, yani wewe umepita hadi kwenye ushangazi. Wewe sio mshangazi tena, wewe ni bibi kizee, unapaswa ujiheshimu. Mimi ni kama mtoto wako. Sasa nimekwambia, nakupa onyo mara ya mwisho. Next time sitakuwa naongea na wewe hivi, nitakuwa naongea kwa vitendo. Sitaki unifuatilie Bikachala, niache.
Sam, kwa action zote zile nilizozifanya, mahangaiko yote yale, ni kwa sababu tu nataka wewe uwe karibu yangu. Yaani pale ni sawasawa na kumla ng'ombe mzima na kubakisha mkia. Sitokubali ni uwache mkia salama, lazima nao ni utafune. Unanitolea macho na utafuna mkia huo.
Sio bure, wewe utakuwa na jini mahaba. Ngoja nikudhihirishie kauli ya Afande Mwantumu. Alisema kwamba wewe Bikachala ni Firauni na vile vile wewe ni malaya. Sasa ukichukua Firauni ukajumlisha na malaya unapata Firauma. Wewe ni Firauma kupitiliza.
Mwantumu ndo anakupa kodi eh? Na kuuliza wewe Sam, Mwantumu sasa hivi ndo anakupa kodi eh? Yeye hajui niliko kufyokola. Niliko kufyokola wewe yeye hajui. Ye kazi yake ni kufakamia mahogo ya watu. Sasa mimi nasemaje? Mimi huyo Mwantumu ama zake ama zangu. Na wewe Sam, wewe ni wangu siku zote. Na kwa sababu upo hapa gerezani, wewe ni chakula changu tu.
Okay, anyway, acha tuone kitakachoendelea, lakini mimi nikuweke wazi tu, sitakuwa tayari. Sitakuwa tayari hata kidogo kwa hicho ambacho nakihitaji kutoka kwangu.
Nguna nimeipika mwenyewe, siwezi kuzuiliwa kuila. Lazima nikuchape kinkosi Sam.
Oh my God, yaani unajua ananitia hasira huyu. Hebu toka nje.
Mimi sitoki hapa.
Toka nje Bikachala.
Sitoki, napiga ndulu. Wowe!
Nyie mapila, Mandevu.
Hey, mandevu.
Musiniite mandevu nyie. Tokeni nje mkafanye adhabu.
Tega, tufungulie geti mjomba.
Tufungulie geti. Saa kufungua geti mie nachoka, labda mje mfungue nyie wenyewe. Fungua mwenyewe geti, sisi hatuwezi kukufungulia.
Tufungue sisi tena, fungua.
Fungueni, mie nalegea. Na sie twalegea.
Na sie twalegea.
Na nyie mwalegea. Ndio twalegea.
Ndiyo, sie twalegea.
Lo, kula nina. Sasa wewe si ndio unataka sisi tukafanya adhabu? Fungua geti tutoke nje. Mie nalegea. Hata sie twalegea. Mie nalegea ujue. Hata sie twalegea.
Hata sie twalegea.
Oya we, kabla sijakugonga vichwa, naomba nyanyuka hapo tuondoke.
Mashavu, nilikuahidi kwamba ukinishogelea nafanya nini?
Nakuuliza usitoe macho. Nilikwambia nafanya nini ukinisogelea?
Hilo jina la mashavu kwanza litie mkasi, futa. Uliniambia kwamba unadondosha nya, lakini huwezi kufanya hivyo.
Okay, let me show you.
Yesu na Maria. Vipi tena afande? Kapili Ntula. Toba, kafanyaje? Kashadondosha nya huyu.